Na wakati mwingine wanaweza kuwa wanaibiwa bidhaa zao ama wanaibiwa mitumbwi yao na mashine na wakati mwingine kuhatarisha hata maisha yao. Jambo hili ni jambo la jinai, hao wanaofanya wanafanya ni jinai. Kwa hivyo sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kwa maana pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani, jambo hili tumeanza kulishughulikia kwa sababu limelalamikiwa na wavuvi wengi katika Ziwa Victoria. Tumeanza kulishughulikia kwa pamoja ili kutafuta suluhu ambayo itawasaidia wavuvi wetu muweze kufanya kazi zenu kwa uhuru na muweze kufanya kazi zenu kwa ustawi. Kwa hivyo jambo hili ni kubwa, liko katika ngazi ya kushughulikiwa na kwa upande wa sisi taifani. Na niseme tu hata mbunge wenu Mheshimiwa Mathayo bungeni ameshawahi kuuliza jambo hili, lakini vile vile na waheshimiwa wabunge kadha wamewahi kuuliza, Mheshimiwa Agnes wamekuwa wakifanya kazi ya kuuliza juu ya usalama wa wavuvi wanapokuwa kule dhidi ya vitendo ambavyo ni kinyume cha sheria, hasa kwa maeneo ya mipakani. Tumepata ushahidi ya kwamba yawezekana wapo wanaotoka katika maeneo ya nchi za jirani wanakuja kuwafanyia vurugu wavuvi wetu huku. Kwa hivyo ni jambo pana ambalo ndani ya serikali sasa tunalifanyia kazi kwa ajili muweze kufanya kazi zenu na kwa uzuri kabisa bila ya tatizo lolote.